Ujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Rais wa Poland Andrzej Duda ameitaka Ukraine kukumbuka fadhila ilizofanyiwa na nchi yake, hasa msaada mkubwa wa kijeshi ambayo Warsaw imekuwa ikiipatia Ukraine kusaidia katika vita vyake na Urusi. Kauli hizi zinakuja wakati ambapo Ukraine imetahayari baada ya Warsaw kuweka vikwazo vya nafaka vya Kiev kuingia Poland. Akizungumza pembezoni ya mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, Duda amesema lazima alinde masoko ya ndani ya nchi yake dhidi ya ongezeko la nafaka za Ukraine. Nchi jirani ni kama mtu anayezama ambaye ni hatari sana kwa sababu anaweza kukuvuta na wewe, Duda alisema. Wiki iliyopita Poland iliongeza marufuku yake ya nafaka za Ukraine licha ya tume ya Ulaya kuondoa vikwazo vya jumuiya nzima. Tunafanya hivi kwa sababu ya manufaa ya wakulima wa Poland, Duda aliongeza. Ukraine ilijibu hatua hiyo ya Poland sawa na Hungary na Slovakia kwa kuzishitaki nchi hizo kwa kile ilichosema ni ukiukwaji wa sheria za shirika la biashara duniani. Ni muhimu sana kwetu kuthibitisha kwamba nchi wanachama haziwezi kupiga marufuku uingizwaji wa bidhaa za Ukraine, waziri wa uchumi wa Ukraine alisema katika taarifa. Poland imekuwa ikiongoza kuisaidia Ukraine kijeshi, lakini pia ni uwanja wa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine ambao wanafunzwa kutumia silaha nzito nzito kama vile mizinga ya Leopard 2 iliyotengenezwa na Ujerumani ili kuendeleza harakati zake za vita dhidi ya Urusi. Wakati hayo yakijiri, ikulu ya Urusi Kremlin imethibitisha kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin atafanya ziara rasmi nchini China mnamo mwezi Oktoba. Moscow imeendelea kuiunga mkono Beijing katika mgogoro wa Taiwan, Xinjiang, Tibet na Hong Kong ambayo inatumiwa na nchi za magharibi kuichafua China. Ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi kati ya Uchina na Urusi. Ushirikiano wa kisiasa na kiuchumi kati ya Urusi na Uchina umepata ukuaji mkubwa sana katika miaka hivi karibuni, hasa baada ya kuongezeka kwa mvutano kati ya Moscow na mataifa ya Magharibi. Uchina imekataa kujiunga na nchi za Magharibi kuiwekea vikwazo Urusi, huku Moscow kutokana na uhusiano wake mbaya na nchi za Magharibi imeamua kugeuza dira na kuielekeza mashariki. Na kwingineko ni kuwa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito kwa viongozi wa dunia kuonyesha umoja katika kukabiliana na uchokozi wa Urusi dhidi ya nchi yake, huku akiliambia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kwamba Moscow inatumia chakula kama silaha. Akizungumza katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa mjini New York kwa mara ya kwanza tangu kuanza kwa mzozo wa Ukraine mwaka jana, Zelensky ameonyesha uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine kama tishio lililopo kwa utaratibu wa kimataifa sawa na silaha za nyuklia. Ni lazima tuchukue hatua kwa umoja ili kumshinda mchokozi na kuelekeza uwezo na nguvu zetu zote katika kushughulikia changamoto hizi, Zelensky alisema na kuongeza, inahitajika umoja wetu kuhakikisha kwamba uchokozi kama huu hautokei tena, mwisho wa kunukuu. Katika hatua nyingine, Zelensky ameishutumu Urusi kwa kufanya mauaji halaiki kwa kuwateka nyara watoto wa Ukraine. Vita nchini Ukraine imejitokeza mara kwa mara katika siku ya kwanza mjadala mkuu wa ngazi ya juu ya Umoja Mataifa, huku viongozi kadhaa wa dunia wakiahidi kuendelea kuiunga mkono Ukraine. Katika hatua nyingine, Zelensky amesema Urusi haina haki ya kuwa na silaha za nyuklia. Urusi haina haki ya kuwa na silaha za maangamizi. Magaidi hawana haki ya kumiliki silaha hizo za nyuklia, Zelensky alisema na kuongeza kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin hapaswi kuaminiwa. Ninafahamu kuhusu majaribio ya kufanya mikataba ya siri ya nyuma pazia. Uovu hauwezi kuaminiwa. Muulizeni Prigozhin kama ahadi za Rais Putin zinapaswa kuaminiwa. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One TV. Jina langu ni Awadhi Rashid. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa.